بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أخوة الإيمان، أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Wapenzi watizamaji wa online zote zilizokuwepo mbele, ikiwepo Omar Barakari online, Masjidi Mtoro online, Saimu Gwao online, Adelinki online na Othman Michael online. Nina kilima cha kusema kwenu. Niko mbele yangu na Mwalimu Dimoso, na kesho nitakuwa na yeye pamoja na Sheikh Abdurrahman almaarufu Babie Wana, Babie Kilwasha, Babie Sheghele. Hizo ni kunia zake zote hizo. Tuko mbele yenu, tuna maneno ya kusema na maneno muhimu sana yanaielekea jamii. Tutazungumza ndoa kwa sababu ndoa zimebeba mambo mengi, lakini kushirikiana kwetu ni nia nzuri kuzungumzia mfumo kamili wa maisha, kwa sababu Uislamu ndo utatuzi wa hali zote hapa ulimwenguni. Tutazungumzia uchumi, sababu Uislamu umezungumzia iktisadia. Tutazungumzia ukhuwa, undugu na ujamaa, sababu Uislamu umeelezea sana matatizo haya. Lakini tutazungumzia pia masala ya mahusiano. Tutazungumzia mambo mengi, hivyo tukafanya kuweka senta shule hasatan au kituo kwa sababu ya watu kupata nasaha hizi ili tupate rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Adam aliambiwa qulna ihbitu minha jamia, yeye na mke wake watoke wote hapo peponi. Fa imma yatiyannakum minni huda, nendeni ulimwenguni, huko ulimwenguni nitaleta huda wangu, nitaleta instruction zangu, nitaleta hidayati yangu, nitaleta irshadati, mwongozo, sheria. Faman tabia hudaya, atakayefuata sheria hizo za Kiislamu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu hata siku akienda kwa Mola wake, kwa sababu ameishi kwa amri. Atakayeishi kwa amri hivi sasa, akhira ataenda kuishi kwa khiari. Atakayeishi kwa khiari bila kufuata amri, akhira atakwenda kuishi kwa amri. Wala hum yahzanun, wala hata huzunika atakavyoviacha vya kidunia, kwa sababu wal akhira khairun wa abqa, akhira ni bora na ndio itabakia milele. Dunia tunapita, nabnaul buyuta Wanamut, subhanallah, man la yamut. Tunajenga majumba na hata hatuishi, twafa sisi. Sasa basi, binadamu moyo wake una maradhi, unatakiwa utibiwe na tiba ya imani yake, moyo ule ujazwe uungu. So binadamu anapokosa imani anakuwa na sifa ya simba. Simba ana tabia hali mpaka adhuru, mpaka auwe wengine. Lazima amuue swala, lazima auwe pundamilia, ndo anapata riziki. Na binadamu akikosa imani anamzidi simba. So simba akishaua mnyama mmoja basi na akishiba hana tabu. Lakini binadamu kwa tumbo lake anakuja kutupa bomu linaua maelfu ya watu. Huu ni ukosefu wa imani. Na akizidi kukosa imani, akiongezeka daraja la uovu, shaqi, anakuwa na sifa ya nyoka. Nyoka ana tabia, anafika pahala anaenda kumgonga mtu, na akienda kumgonga, wallahi si kwamba anachukua kipande cha nyama ale at least nje, anaenda kuacha ule mwiba wa sumu tu, aache madhara, ndo nafsi yake inafurahi. Binadamu akiwa katili ana sifa zaidi ya hiyo, furaha yake amdhalilishe huyu, amfedheheshe huyu. Ndo maana watu wanakuwa wanga, roho mbaya. Bwana Mtume aliwakuta watu wakorofi washenzi zaidi ya hao pale Maka pale. Hii nchi ya Saudi Arabia hii kulikuwa kuna dola kubwa zinapawa kuliko hii Furusu wapi huko, lakini zilishindwa kuwatawala watu wa Maka kwa ule ushenzi waliokuwa nao, zilishindwa kuwatawala. Ilikuwa zamani, yani mtu akitokea mwanamke mjamzito watu hucheza kamari, yule kabeba mke mume, basi ule ubishani, hebu tumpasue tuone, wazi wazi anapasuliwa mwanamke. Mtu akikutana na mwanamke mrembo kampenda, leo ukimpata mwanamke unamtongoza, unaitwa mshenzi, una adabu. Wa ushenzi ulipitiliza, yule mwanamke anakatwa shingo yake, mwanamke mzuri, kile kichwa kinavundikwa katika ardhi. Then baada ya wiki kishaoza, mtu anatoa lile gozi, anaenda ulabuni kunywa pombe. Rasu man hadhi, kichwa cha nani? Au mwanamke ni very cute, nilimuona mtaa fulani, nilimpenda sana. Sasa umempenda ndo unaua? Haya ni maradhi ya moyo haya. Haya ni maradhi ya moyo haya. Ilikuwa mtu akinoa panga lake ili alione ni kali, lazima akajaribu katika shingo ya mnyonge. Ikikata mara moja basi kweli ni kali. Kama mara pili analinoa akajaribu tena sehemu nyingine. Watu hupatana, twende hapo wanyama wetu ngamia wakapate maji. Wakifika pale mtu ngamia wake akianza mwanzo ugomvi, ngamia wako ana heshima kuliko wangu, watu wanauana. Bi anna sabab, kwa sababu ndogo tu roho zilikuwa zikitoka. Haya ni maradhi ya ukosefu wa imani. Hata Mustafa sallallahu alaihi wasallam alivyoingia pale Maka hakufikiria mtume afungue vituo vya polisi kwa sababu awateze nguvu au atafute ufalme. Mtume aliona hawa na maradhi ya imani hawa, akawatafutia maneno ya imani akiwaambia kulu la ilaha illa Allahu tuflihun. Walivyojazwa imani, ile Madina ilikuwa ikiitwa Madinatu Yathrib, Madina ya kichaka. Wakawa watu wazuri wale wale mpaka leo inaitwa Madinatu Munawwara, Madina yenye nuru, sio nuru yale mataa alofunga mfalme wa Saudia, nuru ya amali, tahara za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamekuwa na ubinadamu. Sasa leo kuna amradhul qulub, kuna maradhi ya nyoyo, kuna shahna walbughdha walhiqdi, kuna uchawi, kuna unafiki, kuna maradhi ya usengenyi, chuki baina ya watu. Huu ni ukosefu wa imani. Tumefungua busata, tumekaa tukafikiria, tukae pamoja, vipi tutaisaidia jamii? Kwa sababu bila mashekhe kufungua midomo, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila palipokuwa pana nguvu ya batili, Mwenyezi Mungu sio kwamba alikuwa akituma mtutu wa bunduki Alikuwa akituma dai, mlinganiaji anayefungua mdomo kuasa watu kheri, kila batili yoyote, kaumu ya Musa, kaumu ya Isa, kaumu ya Shuaibu, Mwenyezi Mungu akimpeleka dai, mlinganiaji. Ukiona sehemu kuna kiza, sio upeleke risasi zako pale upige sana mashine gani kiza kitaondoka. Peleka mwanga. Na mwanga mzuri ni kazi ya da'wa, ni kazi ya mitume, ni kazi ya sharafa. Kwa hiyo tumekaa kwa sababu ya almusamaha alkarim, asuluhu khair, kwa watu kwa ajili ya kusameheana na kuwapa instruction sheria kwamba jamani, usawa ni hivi. Nitakupeni mfano. Yuko bwana mmoja alioa mke. Hebu niambieni kesi kama hizi tunanyamaziaje? Hii ni makta imetokea, tumezisikia simulizi. Huyu bwana baada ya kuoa mke wakaishi, Mwenyezi Mungu akawafungulia neema, wakawa na magari, wakawa na kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu anaweza akakupa hiki akakunyima kile, akawanyima mtoto khamasta ashara sana, takriban miaka 15. Hiki ndio kilikuwa kilio chao. Wanajihisi wanyonge, nyumba kubwa, magari yamejaa, angalau wampate mtoto wa raundi raundi arukeruke. Hakuna, wanalea watoto wa majirani. Hicho ndio kipindi ndugu zako kama hawana subira ya kumtukana mkeo. Huyu mke ni tasa, kazi yake ni kujaza choo, na hili linaumiza sana wanawake. Basi mwanamke wake huyu akawa anachukua watoto wa jirani, anawalea, wakikaa pale kitandani wakikojoa, yeye furaha kwake, akafue mikojo ya watoto wa watu. Mara mume anarudi jioni, anakuta mtoto wa jirani kalala. Mwanamke vile anavyofili huzuni, asema mume wangu na mimi ningekuzalia, angalia mtoto alipokaa, natamani angekuwa ni wangu. Mara nasikia hodi, nani? Jirani, wasemaje? Mtoto atakiwa akalale. Basi wanalia, wanamwagikwa na machozi. Hazai. Na jamii tunaoenda nayo haina hofu ya Allah sometime. Hutusiwa watu ambao hawana watoto. Likitokea jambo la mgambo limelia, asokuwa na mwana abebejiwe. Haya maneno yanawatachi baadhi ya watu. Ndio maana ukuta wanawake wengi wana vilio vingi. Wataacha kutukanwa leo. Zama za Nabii Allah Zakaria, mke wake katukanwa. Wameenda wanajifanya kumtembelea mashosti wake, wanasema mitume wa Mungu hawana maradhi ya aibu, hawana ugumba, hawana mishipa. We mwanamke ndo tasa humzalii Zakaria. Nabii Zakaria alilia sana, anambembeleza mke wake, anaenda katika mihrabu anamuomba Mwenyezi Mungu, hebu mpe huyu. Hivyo hivyo Mama Sara. Kwa hiyo miongoni mwa mitihani mikubwa ugumba. Yaani usisikie mwanamke kamaliza kila mursadi kichochoro, kwa ganga kaenda, kwa mashekhe kaenda, na kila akienda kwa shekhe kutupatuma pesa, utazaa mama. Yaani nakwambia watu wengi nishawafanyia, kila akijaribu hamna kitu. Baada ya miaka 15 hakuna dhiki wa dhiki. Baada ya dhiki faraja. Al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr. Usiku huo utakavyokuwa mrefu kutakucha. Siku hiyo yule mwanamke mara akashika mimba, akashika ujauzito. Hii ilikuwa ni furaha ya hali ya juu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Na Mwenyezi Mungu hizi mimba akizileta kuna wahnan ala wahni, lakini mara nyingine kuna baadhi ya watu wanabahatika mimba zao zinakuja vizuri. Yaani kuna mtu mwingine mimba yake inakuja, anakuja na hope ya kula kweli kweli. Kwa hiyo ndani ya ujauzito ananenepa, mwanamke akawa mzuri, akashaini, anakula kweli kweli. Ili litizameni tu hata katika internet. Kuna baadhi ya wanawake hobi yake ni kula kweli kweli, na mume wake ana uwezo akawa anamjazia kila kitu kwenye friji, na ukiwa unakula ni ishara ya kuzaa mtoto mwenye afya. Akawa anakula. Basi mwanamke kila saa anashika tumbo lake, Mara anaita baba huyu, mara anaita sijui ni mama, mara mume wangu nizae mapacha. Hawalali mpaka idhukuriwe hii mimba inashikwa hivi, basi hiyo mimba tayari washanunua nguo, hata mtoto hajazaliwa. Yule bwana akawa amekwenda zake shughulini, imetimia miezi 9, mara mke wake akashikwa na ujauzito, akafikia saatul makhadha, muda wa kujifungua. Alipofikia ule muda wa kujifungua pale, mume akapigiwa simu, mke wako yuko tight. Akasema hilo ndio tulikuwa tunajiliomba hilo. Na kujifungua si maradhi, lazima mtu aumwe. Akapelekwa hospitalini, akapimwa njia, akapimwa mtoto, ambia hapa uchungu wala haukati, unakuja vizuri. Huyu tunasubiri tu ajifungue. Wakati wanaendelea na zile program, yule bwana akiwa anazidi kuomba dua, msomeni mke wangu suratu Yasini ajifungue. Hilo ndio tulikuwa kilio chetu maisha yote, mpaka nayachukia magari yangu, mpaka nachukia majumba yangu. Nyumba iko kubwa, hakuna hata kitoto kinachopiga kelele. Lini na mimi nitachukua angalau gari la kuburuza la mtoto wangu? Hicho ndio kilio changu. Lini nitakaa na mke wangu tukamtizama mtoto wetu anacheza pale? Nayo garden, nayo kila kitu. Mara yule baba akapigiwa simu na daktari akaambiwa, popote ulipofanya haraka njoo sana hospitalini, kuna tatizo kubwa. Aliwasha gari yake, alienda mbio kama mwenda wazimu, anakwenda mpaka hospitalini, anamkuta daktari ameroa jasho macho yake yote, na daktari roho yake laini, machozi yanamtoka. Anakuta dada zake, wifi zake na mke wake wote wanalia. Ambia vipi, mbona sielewi mnalia nini? Akaambia, wajua kujifungua ni nusu ya umauti, uchungu wake. Mke wako kajifungua salama salimini, kakuletea mamako, kazaa mtoto wa kike. Na mashekhe wanasema mtu akianza kupata watoto wa kike hii ni alama ya kheri. Sasa vipi? Ambia, lakini sasa katika hatua za kujifungua mke wako kilimjia kifafa cha uzazi, alikufa pale pale wakati anajifungua. Amekufa mke wangu. Ambia, na mke wako na unene na uzuri wote, mke wako amekuwa shahidi leo, amekufa wakati anajifungua. Alilia sana, aliona uchungu. Kwa hiyo mtoto wako ni yatima. Hakuweza hata kumdiriki mama yake. Akasogea alipokuwepo mke wake, anamwona mke wake maskini yupo pale kitandani, mtoto anapupia ziwa, mama kesha kufa zamani kabisa, kesha kuwa wajuzi kabisa. Yule bwana machozi yanamdondoka, huyu mtoto naleaje mimi? Naanza kununua maziwa ya mbuzi, maziwa ya ng'ombe, maziwa ya ngamia. Waweza ukaomba kitu lakini Mwenyezi Mungu asikupe vile ulivyoomba. Mke wangu alikuwa ana tamaa tokea juzi, ananiambia mume wangu naona kama uchungu, yani siku hiyo nitapeleka kanga msikitini mimi nikiona nishazaa mtoto wangu huyu. Leo hii napata mtoto alhamdulillah, lakini mke nishapoteza. Mtoto leo anakuwa na sifa ya uyatima. Maisha haya ni machungu. Ili uyajue maisha ni machungu, hembu poteza wazazi wako wawili. Kuna baadhi ya watu wanacheka na wewe vizuri kwa sababu ya mama yako yuko, kwa sababu baba yako yupo. Ukipoteza wazazi wawili unashangaa mpaka mama mdogo, mjomba wako anakukana hivi hivi. Maisha machungu sana haya, uyatima. Ikabidi amchukue mke wake arudi nyumbani. Kuna wanaume wanapenda kweli, anasema wallahi mpaka inafika miaka 5 6 mimi sitooa, lan atazawaj, mimi sioi, siwezi kuoa kwa sababu ni mke gani atakuja kuvaa kiatu alichokiacha mke wangu, atamtesa mwanangu, wallahi mimi sioi. Huyu bwana akiingia ndani anaona majumba ya mke wake analia, akirudi huku anaona mikufu ya mke wake analia, akilala kitanda chake 6 kwa 6 anajiona peke yake. Kulikuwa kuna kioo ukutani, akitazama huku anamuona mke wake, hivi sasa analia.
Alikuwa akishikashika tumbo la mke wake analia, huzuni ya hali ya juu. Ataacha kulia vipi? Mtume alilia kwa sababu ya Khadija, mpaka ule mwaka akufa Khadija uliitwa amal huzni, mwaka wa masikitiko. Akili ilimruka Mtume, analia, anapata huzuni, nguzo ya maisha yangu imeondoka. Unakuwa mnyonge. Sikia hivi hivi, kuondokewa na mpenzi wako, mnaelewana, mnashare pumzi, kipande katika safari yako ya maisha, inauma sana. Haya maisha yanawapitia wengi katika jamii, ila watu hawajui hizi data kwa sababu hajawatokea. Lakini kwa sababu mashehe wanakunjiwa jamii, picha kama hizi zinakuja mara kwa mara. Yule bwana akakaa mpaka miaka 6 7. Alipokaa miaka takriban 6 hivi au 5, inafikia pahala sema wacha tu sasa mimi, wacha nioe. Maana analia, akimpa dadake anaona kama anamkaribia mwanangu. Yeye mwenyewe hata pempas kumfunga mtoto hajui, kumbeba hivi, kuibeba mtoto mara hawezi, mtoto analia. Basi alimradi tu kila saa anamkumbuka mke wake, akipita kwenye kaburi la mke wake nikushukuru na kumwombea dua. Baadaye ikabidi aoe, lakini akampa sharti mke anayekuja, ambia chonde chonde, haya maisha yote unayoyaona ninaokuolea wewe unakuja kutesa huyu binti huyu. Mama yake tumeanza kulala chini, tumeanza sifuri sisi. Tulikuwa sifuri ya daini, hatuna kitu sisi maskini. Kwa hiyo kitanda utakacholalia wallahi kilikuwa kitanda nalala na mke wangu. Kwa hiyo nakuomba, chozi la mke wangu linanifuata, usije ukamtesa mwanangu. Nikigundua unamtesa mwanangu, hiyo ndo talaka yetu mimi na wewe. Nampenda sana kwa sababu ya mama yake. Hatujaomba hivi. Sasa mlee mwanae, mimi na wewe mambo yataendelea. Na ukimfurahisha mwanangu na mimi nitakupenda. Mtume si mtoto wake mayatima Fatima. Mtume alisema atakayemridhisha Fatima, Fatima ni ahli baiti wangu, atakayemridhisha Fatima atakuwa ameniridhisha mimi, atakayemuudhi Fatima ameniudhi mimi. Na huyu bwana anasema ukimfurahisha binti yangu huyu, basi na mimi umeniridhisha vile vile, nitakupenda. Mwanamke akasema lazima nimpende. Kwa nini simpende? Hivi alivyo tu inatia huruma, na mimi ndo mamake nimeletwa kumlea. Yule bwana akawa anampenda sana binti yake, maisha yanakwenda. Anatizama movement anazoona, maisha yanakwenda. Baadaye yule mama naye akashika ujauzito, akamletea huyu bwana dume. Lakini huyu bwana akawalea wale watoto wake mapenzi makubwa, mpaka huyu mtoto hakujua kama hawazaliwi tumbo moja. Hakujua maskini. Aliwafanya ndugu, aliwalea vizuri watoto wake, wakawa kitu kimoja, akawa anawapenda sawa bin sawia. Lakini huyu mama roho ya udhaifu ikamshika, na huu ndo udhaifu baadhi ya wanawake wanajisahau. Akasema huyu mume wangu anavyompenda sana huyu binti huyu, siku nikija kuondoka au hizi mali atakuja kumridhisha huyu binti huyu. Huyu binti atapewa mamlaka, sisi tutakuwa hatuna kitu. Sasa huyu mtoto mimi simvumilii, huyu nachukua ahadi, lazima mimi nitamuua huyu, mimi lazima nimmalize huyu mtoto. Lakini nikimpa sumu nitakamatwa, nikimpiga shoti ya umeme nitakamatwa, huyu nitamtesa. Kuna kitu ambacho Allah amekisifu, kakiumba mwenyewe kisha kakisifu, akasema inna min kaidi kunna inna kaida kunna adhim. Mwenyezi Mungu anasema inna kaida shaitani dhaifa, vitimbi vya jini, vitimbi vya shetani ama vinyonge. Lakini Allah ana appreciate vitimbi vya wanawake ni adhim, ni vikubwa. Allah kaomba mwenyewe wanawake, lakini vile vitimbi vyao ni vikubwa. Ndio maana walivyovileta kwa Mtume, Allah aliingilia kati, aliona Mtume ataharibikiwa kwa sababu ya vitimbi vya wanawake. Akaonesha vitimbi vizito, akawa anampiga huyu mtoto kisawasawa, anamnyanyasa huyu mtoto kweli kweli, mtoto anakonda, mtoto anakonda. Siku akaamua kufanya jambo la balaa la mauaji kabisa. Mtume amewakemea sana mayatima wasiteswe. Yuko binti mmoja Ni mtoto mdogo kama miaka 7. Huyu mtoto amefiliwa na mama yake, analelewa na mama yake mdogo toka nitoke, baba mmoja na mama mmoja, alozaliwa na mama yake, hakufanya kheri. Mtoto alikuwa akitaka kula chakula, yule mama mdogo anamkemea, we mtoto, hatujaomba sisi mama yako afe, usile mpaka watoto wangu washibe, usile mpaka watoto wangu washibe. Na wale watoto ilikuwa wakilala, huyu mama dhalimu anamtuma yule mtoto, anaambia hakuna kulala, wapepee watoto wangu na boksi mpaka walale. Mpaka yule mtoto na udogo wake alitoka mbio kwenye nyumba, akazunguka nyuma, kuna kaburi la mama yake, akaenda kupiga magoti kwenye kaburi la mama yake, anamlilia mama yake, mama we, naomba unichukue, mama mdogo ananitesa. Ndio maana tunapenda kusema hawa mayatima ni watoto wasiosikia, wanakuwa mafedhuli kwa sababu wanapitia maisha si saizi yao. Mpaka mara nyingine wanaenda kulala majangwani, watoto wadogo wanafanywa maliwati, tunawaita machokora. Unakuta ukipita mjini ndo wanaombaomba. Wale mara nyingi ni aitamu, mayatima wale, hawana pa kuomba hela ya shule. Hebu fikiria tu leo hii ukiamka watoto wako, hebu fikiria we ndugu yangu Muislamu, wanakuja wakuombe tu hela ya shule, huna, angalia unavyojisikia vibaya. Baba nataka chipsi, huna cha kumlisha, wewe angalia utakavyojisikia vibaya. Zamani mimi nilikuwa na dada yangu mmoja, tunaishi mtaa, sina haja ya kutaja. Alipitisha sana tumenasinina, mwaka mgumu wa maisha yule dada yangu, lakini ana watoto wake ambao ni wajomba zangu. Siku ilipita yake, hatujala usiku, asubuhi hakuna chai, mchana hakieleweki. Mtoto wake analia, mtoto wake analia, akitaka kuomba anampiga, anamfukuza ndani. Mimi machozi yananimwagika. Yule mtoto alichukua kibakuli, anaenda kwa watu kuomba mtoto yule, na yule dadangu asema, huyu mtoto mroho ashibi huyu, angalia tu tumwekee kidogo, asio tabia nzuri. Wallahi yule mtoto alivyowekewa kidogo, kilipokuja ndani tulikula mimi na yule dadangu na yule mtoto. Alafu nikimtizama dadangu alia. Siku tulipita siku nyingine, yule dada anasonga tu chakula, eti akihivi anaambia watu kuleni, nyie kuleni, chakula kipo. Kumbe analamba ule mwiko tu ule, ule mwiko tu ule, kwa sababu kilikuwa kijirobo na hakitoshelezi. Sasa hebu tizama mayatima wanavyoteseka. Sasa huyu bwana akaenda kazini, huyu mama akamchukua yule binti. Kulikuwa kuna mvua kubwa, alafu usiku akamtoa nje, alafu ni mkoa una baridi kweli kweli, mtoto akawa anapigwa na mvua nje, alafu akafunga ule mlango wa nyuma kwa sababu huyu bwana asipitie huku nyuma, apitie huku mbele. Yule mtoto akafungiwa. Saa 4 za usiku baba anarudi kazini, yuko hoi amechoka. Mke wangu vipi kuhusu watoto? Ambia watoto washalala mme wangu. Yule bwana anafika ndani anafanya mambo ya harusi na mke wake nyuma ya geti, ukuta mkubwa, mtoto analia kweli kweli. Yule binti hapo ana miaka karibia sijui 9 ama 11, ananyeshewa na mvua, kamvua nguo, kamvua nguo. Huu ni ukosefu wa imani. Roho ya kuua ya binadamu imefikia hapo. Yule bwana akalala, si mke wake anamwamini, akalala. Ikaenda mpaka saa 6 za usiku, akaota ndoto. Ile ndoto ilomjia, mke wake marehemu anamjia analia, mume wangu, mwanangu yuko wapi mume wangu? Tahamaka anaamka usingizini. Ile kuamka usingizini, ambia mke wangu, nimemwota mke wangu. Angalia mwanamke atia fitna kwa sababu ni mpenzi wako, itakuwa ulimwaza, hem tulale bwana, ni ndoto tu. Yule bwana analala. Ndoto alokuambia zinapuuziwa nani? Ndoto zina message, ndoto zifuatiliwe. Kumbe mtoto anazidi kuteseka na baridi na ana pneumonia, hajala kitu. Huyu yuko jela huyu. Inaenda usiku, usiku mkubwa tena, mara ile njozi ikaja tena. Mama anamwambia mwanangu yuko wapi? Nipe mwanangu. Anaamka, mke wangu mbona nimeota tena?
Ambia sasa, ina maana huniamini mimi? Mume wangu watoto washalala bwana, acha mambo yako. Akaanza kumwao, wakalala. Walivyolala kwenda 9 za usiku, 10 kasoro, akamuota tena yule mke wake. Akaambia sasa, wewe kwa sababu umeshindwa kunihifadhia mwanangu, nimemwomba Allah anipe mwanangu nikae naye. Alivyoamka, haiwezekani mke wangu, haiwezekani mke wangu, ndoto ije mara tatu. Kwa uwali gani hasa? Hapa kuna jambo. Anaingia chumbani kwa watoto, anakuta watoto aliozaa na huyu mama ndo wapo, mtoto wake hamuoni nyumba nzima. Ambia mtoto kaenda wapi? Ah, bwana, tulimsahau nje. Ulimsahau nje? Anatoka anamkuta mtoto kakauka, kajifia na baridi yule mtoto. Kajifia na baridi yule mtoto. Hizi ni hali ambazo zipo katika jamii. Na jamii hii sio kwamba tuiambie isifanye makosa kwa sababu iogope serikali, tuwatishie hofu ya Allah. Ewe mwanangu binti, usitoe mimba, sio kuogopa tu serikali, muogope Allah. Muogope Allah. Watu wanafiana vibaya, watu hawaongei, watu wanasengenyana. Ndio maana tukakaa, mambo zaidi ya haya ni mengi. Ukiambiwa wewe utashangaa. Yaani wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekupa taufiki ukapanda hapo juu tu, afu macho yako yakawa naona nyumba za watu wanavyolala na wanavyoamka, hapo hapo ungesema ya Rabbi, dunia angamiza, hamna mwema huko. Lakini Allah ni mrehemevu. Kwa hiyo ndio maana Mtume asema la ta'murunna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Lazima tuamrishe mema na lazima tukataze mabaya. Kwa hiyo nataka kuwaaminisha watu kwamba Almusamaha Karimu inaendelea chini yangu mimi pamoja na kampani za ulama za mashekhe ambao wanaweza kuzungumzia majambo ya ndani kama haya. Ni mambo ambayo yanahitaji hekima. Wale ambao wamekwazana, wamepishana, waje waamuliwe, suluhu itapatikana. Watu waelekezwe usawa ni huu. Kuna baadhi ya watu hata leo tu, sikumbuki ilikuwa kisa ni nini, leo tu mtu ananipigia simu ambia, shekhe, mimi mara nyingine nakata tamaa, naona kama nijiue. Naambia usife, kwa nini? Na mara nyingi mtu anafika, shekhe, wallahi nisingefika leo hapa kwako, mimi naona ningejiua, dunia ishanishinda. Aje mtu tumjaze uungu, tumpe maneno ya faraja. Mtu anakuja analia, anaondoka anacheka. Kwa hiyo ulioharibikiwa na ndoa, karibu sana. Uliogombana na ndugu, karibu sana. Mwenye misukosuko njoo, utapata dua, utapata na nasaha. Maneno yanajenga, maneno yanaokoa, maneno yanasuluhisha, maneno yanatia nguvu.